Sintofahamu imeibuka ndani ya wekundu wa Msimbazi, na hii yote ni baada ya ujio wa Musa Pinpin Camara, golikipa wa Simba Sport Club. Na pia tunafahamu sheria za TPLB, yani bodi ya ligi ya NBC Premier League, zinasema klabu inatakiwa iwe na golikipa mmoja tu wa kigeni na si zaidi ya mmoja. Sasa Simba Sport Club mpaka saizi wana magolikipa wawili wa kigeni, na hii yote ni baada ya kupona kwa Musa Pinpin Camara ambaye alikuwa na majeraha ambayo yaliwalazimu Simba Sport Club kutafuta kipa wa emergency Jibli Kasal. Sasa baada ya ujio wa Musa Pinpin Camara pale Simba Sport Club kumeibuka na sintofahamu, lakini baada ya bodi ya wekundu wa Msimbazi kukaa, wameamua kuja na majibu haya kuhusiana na magolikipa, na majibu hayo yanahusiana na golikipa mmoja ambaye itabidi aondoke. Je, ni golikipa gani ambaye anaondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi? Tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo zaidi utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kutazama wekundu wa Msimbazi, ambapo baada ya golikipa Musa Pinpin Camara ambaye aliumia na alikaa takribani nje ndani ya miezi 3 baada ya kupata majeraha kwenye goti ambayo ilimlazimu kusafiri na kwenda South Africa kufanyiwa matibabu ya upasuaji wa goti. Sasa Musa Pinpin Camara bwana amerejea, ameshaanza kufanya mazoezi, yani in short yupo fiti kujiunga na wekundu wa Msimbazi, lakini sheria za ligi ya NBC Premier League inasema kila timu inayoshiriki ligi kuu iwe na golikipa mmoja wa kigeni, yani wasizidi zaidi ya mmoja. Manake kama utasajili wa ndani sawa, lakini wa kigeni hawe ni mmoja. Lakini Simba Sport Club baada ya kuumia Musa Pinpin Camara, na walikuwa wanashiriki michuano ya CAF Federation Cup, na hivyo basi ikawalazimu kwenda kutafuta golikipa ambaye anaweza akavaa mikoba ya Musa Pinpin Camara ili aweze kuwavusha kwenye michuano ya CAF, na ndipo ambapo walienda kumtafuta Jibli Kasala ambaye alikuja kama msaada au kama kipa wa ziada kwa ajili ya kulisi mikoba ya Musa Pinpin Camara. Sasa sintofahamu imeibuka pale Musa Pinpin Camara alipopona na tayari ameshapona na yupo tayari kujiunga na klabu hiyo kuendelea kukaa langoni mwa Simba Sport Club, na hii yote ni baada ya jana kushuhudia mchezo wa NBC Premier League kati ya Pamba Jiji na Simba Sport Club. Tumeona Jibli Kasala amefungwa goli ambalo ni tuseme ni la kizembe kwa golikipa wa hadhi kama yake kufungwa goli kama lile, na hii yote ni kwamba amewanyima Simba pointi 3. Sasa Hamed Ally bwana amezungumza na vyombo vya habari kwamba pale tatizo lilikuwa ni golikipa na Musa Pinpin Camara tayari amerejea ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba Sport Club hawajatoa majibu mpaka saa hizi kwamba ni golikipa gani ambaye itabidi aondoke, lakini wanahitaji maoni ya mashabiki. Nani kipenzi cha mashabiki? Nani unampenda ili golikipa aendelee kubaki na nani aondoke? Sasa wewe kama shabiki wa Simba, wewe kama unapenda michezo, drop comment hapo kati ya Musa Pinpin Camara na Jibli Kasali, wewe unapendekeza nani aondoke ndani ya wekundu wa Msimbazi na unapendekeza nani abaki pale klabuni Simba Sport Club? Tutakutana kwenye comment na nitasoma kila comment, lakini pia kama bado hujasubscribe, wakati wako ndo huu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.